Klabu ya Simba kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii imetoa taarifa kwa umma kuhusu kuandika barua rasmi kwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuomba uchunguzi kuhusiana na klabu ya Al Merrikh ya nchini Sudan kuchezesha wachezaji wawili waliofungiwa na shirikisho la soka la nchini Sudan kwenye mchezo wao wa klabu bingwa Afrika. Katika taarifa hiyo Simba wameandika hivi na nukuu: Klabu ya Simba inapenda kuutaarifu umma kuwa imepeleka barua rasmi kwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuomba uchunguzi kuhusu klabu ya Al Merrikh ya Sudan kuwachezesha wachezaji wawili waliofungiwa na shirikisho la mpira wa miguu la Sudan katika mchezo namba 93 wa klabu bingwa Afrika dhidi yetu uliochezwa Machi 6 mwaka huu mjini Khartoum nchini humo. Wachezaji hao ni Ramadan Ajab na Baket Amis ambao walifungiwa kutojihusisha na michezo kwa miezi 6 kuanzia Januari 21, 2021 kutokana na kila mmoja kuwa na mikataba na timu mbili tofauti. Tunasubiri kupokea taarifa ya uchunguzi kutoka CAF juu ya jambo hili na hatua stahiki zitakazochukuliwa. Barbara Gonzalez, ofisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, Machi 9, 2021. Mwisho wa kunukuu.